Kizazi ambacho watoto wanalelewa na bibi ambaye ana miaka, yani rank ile nilikuelewa kwamba umri wao ni tofauti, yani content atakazomlisha and stuff. Unatuona wapi baadaye? Inaniogopesha.
Hebu wewe angalia, bibi au babu ni watu waliochoka kulea.
Yeah.
Wamestruggle kupambana kuwaweka watu sawa, wamechoka.
Sio kwa nia mbaya.
Wamechoka, muda wao umechoka, stress nini kila kitu, akili imechoka. Halafu wewe unampelekea mtoto mdogo ana miaka labda 3 4, aanze kuhangaika naye. Of course hatasumbuka. Atakuwa na muiginio kwenye baadhi ya vitu ambavyo sasa ni hatari. Yaani nikwambie ukweli tu. Unajua kuzeeka na kukomaa ni maneno mawili tofauti.
Okay.
Sasa hivi tuna vijana wengi sana wamezeeka badala ya kukomaa. Kuzeeka ni kuchoka, kukomaa ni kuongeza nguvu.
Oh, yeah.
Wana akili zilizozeeka badala ya kukomaza akili zao. Kwa nini haya malezi? Watoto mara nyingi, mtoto wa kwanza na wa pekee wana shida hiyo ya kudekezwa zaidi. Yaani kwambie hivi, unajua safari ikiwa ngumu, wagumu ndio wanaoendelea. Mtu yoyote anayelelewa kwa deko ndani ya mazingira haya yanayotaka ugumu hawezi kumake it.
Na udeko hatuzungumzii maisha mazuri. Kuna watu tu wanalelewa maisha ya kawaida kiuchumi na ya hawapewi ugumu.
Ndio. Hata ingekuwa una kila kitu, unatakiwa mtoto apitie uhalisia, ajifunze kukosa, ajifunze kudhibitiwa, ajifunze kukosa anachokihitaji.
Yeah.
Yaani ni unamfundisha fakti za maisha.
Exactly.
Hivi kwa mfano mimi nimemkalisha mtoto wangu nyumbani wiki kwamba sina hela ya ada, wakati hela ninayo. Nikitaka tu apate content kwamba kuna kukosa. Hata siku akienda kwa mume wake akiomba akakosa, isiwe chanzo cha vurugu ya ndoa.
Kuna wengine wanasema lakini baba, kama ulisota wewe unataka mimi nisote kwa nini?
Hapana, unapofanya hivyo unamkosea, na ndiyo shida iliyoko Afrika kwamba kadri unavyopata mali ndivyo unavyoharibu kizazi chako. Ndio maana wengi wakiondoka na mali zao zinawafuata kwa kukosa kuwaandaa. Sikiliza, akili ambayo haikufundishwa kutafuta haiwezi kutunza mali ya urithi. Hakuna.
Okay. Ndio maana
Akili ambayo haikufundishwa kutafuta haiwezi kutunza mali ya urithi hata kidogo. Wewe bembeleza mwana umdekeze kwa mali ulionayo, ukiondoka hata miaka 5 haipiti, kila kitu kinabaki historia.
man.
Hii historia moja kwa moja. Fact, nature haijui ujinga wala umaskini. Mtu yoyote anayevuruga principles za nature kwa kigezo chochote lazima pambane na matokeo magumu.
Okay, kuna wakati napata hii sense alafu inakuwa kama inaogopesha kwa sababu ni kama wengi tumeshaingia humu. Nawezaje kupambana na hiyo situation? Kwa sababu awareness ndio kitu cha msingi kwamba mimi nilikosewa sehemu na tumeona kwamba zile siku 1000 au miaka ile moja tuseme 0 hadi 6 ndio sehemu ambayo tumejengwa na hatukuhusika moja kwa moja mpaka 8 ndio tunajengwa.
Kitaalamu wanasema 0 mpaka 8. Yeah.
Kama tulikosewa pale, alikuwa kosa letu, mimi nifanyeje sasa hivi?
Ndio maana tunasema ujifunze, ukubali kujireflect wewe mwenyewe.
Okay.
Uwe na watu ambao watakureflect, wakwambie mapungufu yako ili uadjust maisha. Otherwise utabaki kuwa shabiki na mtumiaji na mtu mwenye kulalamika tu. Mambo hayaendi. Na unaona vijana wengi mambo yanakwama sio kwa sababu ya content. Kwa mfano kuna elimu za aina mbili, si nilisema hapa nafikiri.
Yeah.
Kuna elimu ya kutafuta maisha na elimu ya namna ya kuishi.
Yeah.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha madini.com hiki.
Oh yeah.
Namna ya kuishi, unaishije, ambapo sasa unatumia hazina zilizojengwa toka utotoni. Ukijua kuishi na watu, mara nyingi wanapenda kusema hivi, usihangaike na vitu, hangaika na watu. Watu ndio wenye vitu. Kwa hiyo mwenye watu ana vitu. Sasa kudili na watu ni namna ya kuishi. Chakula cha nafsi, umelelewaje? Unawezaje kumthamini mtu usiyemjua? Kwa sababu mara nyingi wenye fursa ni wale usiowajua. Lakini kwa sababu unaishi kwa mazoea, wanakuja kwako na wanaondoka na fursa zao.
Exactly. Sijakukatiza mtaalam, mimi kuna watu waliniambia kwamba kuna mtu umeshakosa dili nyingi sana ama umeshapata dili nyingi sana kwa jinsi ulivyowatreat watu kwa mara ya kwanza.
That's it.
Sekunde kadhaa za mwanzo, ile first expression na impression ndio huwa inaamua vitu vingi vinavyoendelea mbele.
Usifanye kosa mtu yoyote usiyemjua popote ulipo la kumuonyesha udhaifu. Muonyeshe potentiality, muonyeshe unaweza ni, hata kama humjui, hata kama angekuwa ni mtu ana shida, anaokota matakataka, anafanya nini? Humjui. Hebu jaribu kumuonyesha who you are, the best you have anywhere, halafu utaona matokeo yake. Sasa wengi tunaishi kwa mazoea kwa sababu shida ya malezi, na tunapambana na changamoto ambazo sio za lazima, ni kwa sababu tu ya jinsi tunavyoishi vibaya.
Oh yeah.
Halafu tunakuwa watu wa lawama na manunguniko na mambo hayaendi. Kumbe shida sio tatizo la nature. Ni kwanza tunaishi vibaya.
Tabia.
Tumepishana na fursa kwa sababu ya kuishi vibaya. Nini malezi? Hivi mtu fikiria, mtu ni wa mwisho, ni wa pekee, amezaliwa peke yake. Halafu wazazi wana uwezo. Angalia anavyodekezwa. Sasa maisha hayataki deko, alafu wewe umedekezwa. Hebu niambie nini kitatokea? Lawama kila siku ni kulaumu watu. Kila siku ni kutafuta visingizio. Kusoma amesoma lakini hana kazi, kwa hiyo ni visingizio tu. Sasa kama familia yenu wako soft soft, wanakulea soft soft, alafu naenda kuishi na wagumu, utaweza?
Sure. Yani kila nikifanya session na wewe naiona kama haitoshi. Naomba tumalize la mwisho. Tukio ambalo tulilisikia juzi ni mambo yanatokea sana, afya ya akili Tanzania. Nyie ni wataalamu wa saikolojia mnaiona. Mtu kapanda gorofa ya 10 na kitu, ni mtu mwenye maisha yake, kapaki gari, kaenda kaomba mlinzi kwamba anaenda kusali msikiti uliopo juu, na huyo mtu kafika pale juu kajiachia, na polisi wamethibitisha ile tukio kwamba kamera zinaonyesha alijiachia yeye mwenyewe. Naweza wakati naiona ile story nikaingia kwenye mindset za yule mtu, nikasema hakuna namna ambayo binadamu, nimeshaongea kwenye mara kadhaa kwenye hii session na watu waliojaribu kujiua, kujaribu kuelewa ni nini huwa kina play kwenye mind zao, lakini binadamu, ina maana huu mwili ni hatari kiasi hiki, unaweza ukatupeleka pale tukashindwa kujizuia.
Sio mwili. Component ni zile zile, nafsi, mwili na roho.
Exactly.
Nafsi inakula imani, mwili unakula lishe. No. Nafsi inakula maarifa, mwili unakula lishe, roho inakula imani. Likija jambo lolote gumu, Bwana Grayson, kwako linagonga kwenye akili, kwenye nafsi, likakuta pagumu, linarudi rohoni, likakuta pagumu, linatulia.
Okay.
Lakini likija jambo likagonga kwenye nafsi yako, likakuta pagumu, likagonga kwenye roho, likakuta hamna kitu, unatoa mwili kafara. Kwa hiyo kinachofanya mtu ajiue ni shida ya content zilizoko rohoni na kwenye nafsi.
Oh.
Yaani nafsi na roho vikizidiwa, kinachotolewa kafara ni mwili, na hiyo ni final product. Kwa hiyo mgogoro unakuwa umeshaanza muda. Ukiona chochote kimekuzidi, tafuta akili nyingine. Akili yenye tatizo haiwezi kujisaidia yenyewe. Lazima utafute akili nyingine iongezee hapo. Unaweza ukapata neno hili likakufanya ufute, likaongeza kwenye nafsi yako, ikawa na nguvu dhidi ya hilo tatizo, dhidi ya hiyo changamoto.
Moja.
Na ndio maana ni muhimu kushauriwa. Tusione tu watu wakijiua wakifanya hivi. Ni muhimu tuwe na hizi kliniki za kusaidia watu. Sio lazima watu wawe na matatizo tu. Matatizo yapo, hawezi kuyakosa, lakini uwezo wa kuyahandle inategemea mtu amepita kwenye mchakato gani wa malezi haya na namna ambavyo yeye alivyo na chakula cha nafsi yake kinachoendelea kuingia ndani. Bila hivyo unaweza kushuhudia maajabu na ukashangaa.
I say, yeah. Nikwambie Brother Cosmas, kwanza shukran, najua hatujamaliza hata tulikuwa tunataka kuongea, kuna mambo mengi ya kuendelea kufanya kwenye madini.com. I know wewe unaisikiliza sasa hivi, una vitu vingi pia umejifunza na kuna vingi ambavyo utazidi kujifunza. I hope hautachoka tukikualika tena.
Hamna shida, ni sahihi.
Okay, ilikuwa ni fupi lakini ni tamu sana kwa sababu umejiongeza na kuna vitu fulani umejiongeza.